Kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumapili nyingine tena, Jumapili ya tarehe 28 ambayo ni Jumapili ya mwisho kabisa kutukamilishia mwezi wetu huu wa saba katika mwaka wa 2024. Niko hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Katika Jumapili ya siku ya leo tumepata kuhubiriwa somo zuri sana na mhubiri wetu, somo lililofanyika baraka katika maisha yetu. Na mhubiri wetu wa siku ya leo alikuwa ni mama mchungaji wa kanisa hili, Mrs. Julius Fumbo. Siku ya leo amepata kutuhubiria somo zuri sana lililokuwa linahusiana na sifa za ibada njema, kwamba ni sifa zipi au ni mambo yapi yanaweza kufanya ibada yetu ikawa njema. Kwamba ametugusia katika mambo machache ambayo kwamba ibada njema inaanzia nyumbani, kwa maana ya kwamba wewe muumini mwenzangu, kwamba utakapoanza kujiandaa toka nyumbani kwako, unakuja kanisani ukiwa na moyo wa ibada, ukiwa tayari umejiandaa kumtukuza Mungu ndani ya moyo wako. Basi niungane naye mtazamaji kwenda kumsikiliza mhubiri wetu kwa siku ya leo.
Za ibada nzuri. Wewe kama mtakatifu uliyeitwa kwa damu ya Yesu, sifa unaiandaa wewe mwenyewe nyumbani kwako. Hawezi kukuandalia mume wako, hawezi kukuandalia mtoto wako, lakini sifa nzuri unaiandaa wewe mwenyewe kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sifa pia inaambatana na sadaka na mafungu ya kumi, lakini sifa inaambatana na kumshukuru, na kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu kwa matendo makuu ambayo anafanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Viko vipengele vichache. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: ibada njema ni mwanadamu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada njema ni ya mwanadamu, ni ya kwangu mimi au ya kwako wewe, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni vile Mungu ambavyo amekutendea, Mungu amekufanyia kwa mwaka mzima au katika vitu vingi, Mungu amekusaidia, lakini wewe katika moyo wako unamfanyia Mungu ibada iliyo na sifa njema. Unamfanyia Mungu ibada ambayo inamgusa. Unamfanyia Mungu ibada ambayo inamtukuza. Mungu atusaidie.
Amen.
Nimesema sifa ya ibada nzuri, lakini pia zipo sifa ya ibada mbaya. Si zipo eh? Lakini mimi na wewe tunamfanyia Mungu sifa nzuri kwa vile ambavyo ametutendea. Kipengele cha pili, ibada njema pia huanzia nyumbani. Nimesema ibada njema inaanzia nyumbani. Mimi nimeamka ndani ya wiki nzima, nimejiandaaje kwa ajili ya ibada? Nimejiandaaje kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu? Kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kwa heshima, kwa kutii, kwa kumtafakari Mungu, mimi ni nani? Toka mwaka umeanza, wengine wamekufa, wengine wako hospitalini hawawezi, wengine wanapumulia katika ICU, lakini mimi nimejiandaaje kwa ajili ya sifa? Sifa njema mbele za Mungu wangu, sifa njema zinazomtukuza Mungu, sifa njema zinazomuinua Mungu, sifa njema ambazo zinaleta manukato mbele za Mungu. Nimesema ziko sifa mbaya, si ndio? Lakini tuna tafakari asubuhi njema ya leo sifa nzuri ambazo zinamletea Mungu manukato. Pale ambapo tunajitoa sisi kama watakatifu au kama waenda mbinguni, tunapaswa kumletea Mungu wetu sifa nzuri. Lakini kipengele kingine kinasema hivi. Hapo tutaenda kuangalia katika Yohana 4 mstari wa 21.
Yohana 4 mstari wa 21, Biblia inasema, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22. Ninyi,
Samani, nimesoma Yohana 4 mstari wa 24.
mstari wa 24, Biblia inasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Asante, ilikuwa ni 24 tu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Mimi na wewe watakatifu Ambao tunaenda mbinguni, tumekombolewa kwa damu yake ya thamani. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli, sio katika udhaifu dhaifu. Hapana, tumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa kumlingana Mungu. Huyu Mungu ni nani kwangu? Amenitoa wapi? Ametutoa katika mazingira magumu, lakini tunapokuja nyumbani mwake, tunapomtafakari yeye, tunapomtazama yeye, tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwa ukawaida kawaida tu, ukijua Mungu amekutoa wapi. Nimesema Mungu ametutoa katika mazingira magumu sana. Wengine tumetolewa katika koo za ajabu, koo za duni, koo za hali ya chini. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Mungu, nikijua Mungu ni roho na kweli, napaswa nimwabudu Mungu katika kumaanisha. Napaswa nimwabudu Mungu kwa unyenyekevu. Napaswa kumwabudu Mungu kwa kunyenyekea na kumtazama yeye. Napaswa kumwabudu Mungu kwa kumletea harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitambua Mungu ni nani, utamwabudu katika roho na kweli. Huwezi ukaja hapa kiajabu ajabu tu ukajua Mungu ni baba yangu. Yaani umaanishi yani. Ukitambua Mungu ni baba yako, utamwabudu katika roho na kweli, utanyenyekea, utasalenda, utamwambia Mungu ni wewe tu, hakuna mwingine. Unayestahili kuabudiwa ni wewe. Asubuhi njema leo nipo nyumbani mwako Bwana, unayestahili kupewa sifa ni wewe. Asubuhi njema leo tumeingia nyumbani mwako kama watoto wako, hatuna kitu kingine mfalme, tunakuabudu wewe katika ibada hii, tunakuinua wewe katika ibada hii, tunakurudishia sifa na utukufu wewe, maana peke yako unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wazazi wazuri ambao wametuleta duniani.
Amen.
Mzazi kama ni Mungu wa pili, lakini tunaye baba yetu ambaye ni Mungu, ambaye tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli, ambaye tunapaswa kumwabudu kwa kunyenyekea, ambaye tunapaswa kumwabudu kwa kumlingana yeye kwa ukuu wake, kwa matendo yake makuu, vile ambavyo anatutendea ni vile ambavyo kule Mungu alikotutoa. Ukijua kwamba Mungu ni nani kwako, utamwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia nimepata kuzungumza na baadhi ya wateule kutoka katika kanisa hili, nao walikuwa na haya kusema juu ya somo letu la siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Grace Makulunge na sali FPCT Mafiga chini ya mchungaji Julius Fumbo. Siku ya leo imefanyika baraka sana, ni ibada njema ambayo tumejifunza somo linaloitwa sifa ya ibada njema. Tumeona sifa mbalimbali ikiwemo kujidhabiri wewe mwenyewe. Ibada njema kwanza unatakiwa ujue ibada njema inaanzia chini ya ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukishaanza ibada njema ndani ya moyo wako, utajua namna ya kuishi ibada njema. Pia ni kujidhabiri, kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu, kumuomba Mungu, kumsifu Mungu. Hivyo nashukuru sana kwa maana nimejifunza na somo limenitoa sehemu moja hadi nyingine. Asante.
Kwa majina naitwa Rachel Sixtus. Mimi ni muumini katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple kwa mchungaji Julius Fumbo. Kwa siku ya leo nimejifunza neno zuri sana linalohusu sifa za ibada nzuri. Katika neno hili nimejifunza kwamba sifa za ibada nzuri unaandaa mwenyewe ibada yako kuanzia nyumbani. Hivyo ukishaandaa ibada kuanzia nyumbani, ukifika katika ibada unamshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea, na ndivyo ibada yako itakuwa njema. Pia kumkaribisha Roho Mtakatifu akuongoze katika ibada hiyo.
Majina naitwa Elizabeth Paul, nasali kanisa la FPCT Mafiga chini ya mchungaji Julius Fumbo. Leo kulikuwa na ibada. Ibada ya leo inasema somo ibada njema. Kiupande wangu mimi nimejifunza mambo mengi, nimejifunza ibada lazima uanzie nyumbani kabla ya kuja kanisani. Nimejifunza mambo mengi, ibada inaambatana na sadaka. Mbarikiwe.
Na hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wateule waliopo katika kanisa hili. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, mimi ni Amanda Sungula wa Habari Maalum TV.